Yangu leo nataka nikupe habari njema, habari ya ufalme, habari yenye nguvu, habari yenye mamlaka. Je, unapitia magumu gani yanayokusumbua? Je, ni wangapi wamekuja kwenye maisha yako lakini wamekuwa ni mwiba mkubwa, na baada ya kuomba ili Mungu akukomboe, kuna watu wametoka, kuna watu wamekimbia, kuna watu wamekuacha. Baada ya kuacha kwa sababu ya hisia zako, kwa sababu ya mawazo yako, kwa sababu ya ule ukaribu uliokuwepo, unahisi mpweke, unahisi kukata tamaa, unahisi kuchoka na unahisi kuchukia kwa kile Mungu alichokifanya kwenye maisha yako. Lakini leo nina habari njema kwa ajili yako. Mungu anapotaka kumuinua mtu, atamfarakanisha na watu wasio sahihi, atamtenga na vitu visivyo sahihi, vile ambavyo havikuumbwa kwa ajili ya yule mtu kutimiza kusudi la Mungu. Kusoma neno la Mungu linasemaje? Soma kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 18. Maandiko yanasema kuna uhusiano gani kati ya Mungu na Shetani? Kuna uhusiano gani kati ya giza na nuru? Kuna uhusiano gani kati ya nuru na giza? Manabii wa Mungu na manabii wa uongo, haki na uasi. Kuna vitu Mungu ataondoa kwenye maisha yako, si kusema ulikuwa hauvipendi, unavipenda lakini havimtukuzi Mungu. Si kusema vilikuwa havipo karibu yako, lakini vilikuwa karibu yako, muda mwingine kiunafiki. Mungu anaona mioyo, haoni jinsi tunavyoona kwa macho. Tunamwona Samuel mwenyewe akiwa nabii kabisa wa Mungu, anamlilia Sauli, lakini Mungu akamwambia, nimemkataa Sauli, nampenda Daudi, kwa sababu Daudi ndiye atakayefanya mapenzi yangu. Mungu anaangalia mtu ambaye atafanya mapenzi yake kwa gharama yoyote, yule mtu atahakikisha anamleta na anamfundisha. Tunaona Daudi anapitia vita kubwa sana. Tunaona Sauli anataka kumuua, lakini ukiwa na mkono wa Mungu, bila kujali maadui watatamba vipi, waone ni kama wanakupeleka shimoni, lakini ukizidi kuwa mwaminifu kwa Mungu na mtiifu na mnyenyekevu, uliyepondeka na kuvunjika mbele zake, chini ya mkono hodari wake, ndugu, lazima maadui mwisho wa mwisho watapukutika kama majani ya kiangazi, ili wewe ukombolewe, ili wewe utumike, ili wewe utimize mapenzi ya Mungu. Mungu hatumii kitu chochote, bali anatumia kile kitu kilichopondeka, kuvunjika na kilichopimwa. Dhahabu ili iwe safi lazima ipitishwe kwenye moto, na ndio maana tunaona hicho kitu. Musa anapitishwa kwenye hiyo hali, Daniel anapitishwa kwenye hiyo hali, wakina Meshaki wanapitishwa kwenye hiyo hali, Daudi anapitishwa kwenye hiyo hali, na watu wengi ambao Mungu aliwatumia aliwapitisha kwenye hizo. Na maana hiyo ni shule. Kwenye maisha ya mwanzo unaona kama Mungu amekuacha, lakini ukisoma ukafuatilia, ulipopitia yale majaribu, kuna kiwango cha imani kiliongezeka. Vile vitu ulivyokuwa unaviogopa hauviogopi tena. Ile vita ambayo ulikuwa unaiogopa, unashangaa umepata ujasiri. Kumbe kwa kila vita inayokuja kwenye maisha yetu, Mungu anataka kutufundisha somo. Na Mungu kama amekuandaa kwa ajili ya ukuu, ina maana atakupitisha kwenye vita kuu, kwa sababu hapa duniani hakuna kitu rahisi. Mungu vita yake kubwa, ina maana ni adui shetani anayetaka kuharibu, na shetani ni mharibifu. Kwa hiyo lazima wale watu wake wa Mungu lazima awapitishe na awahakikishe kwamba hawa wataweza kusimama na kumpinga shetani na kuokoa watu wa Mungu. Maisha ya mwanadamu anapoanza kupitia majaribu, ni wakati huo huo anaanza kuomba Mungu niepushe hili, lakini hakuna utukufu nje ya majaribu. Yesu Kristo ili atukuzwe alidharaulika, alitundikwa msalabani, akatukanwa, akaonekana si kitu, lakini baada ya hapo dunia na nchi na chini ya nchi vinapiga magoti kwa mfalme na mtakatifu aliye wa kweli, Yesu Kristo. Ngoja nikwambie kitu kimoja, wachawi wote, waganga wote, falme zote, mamlaka yote na miungu yote inapiga magoti mbele ya Bwana Yesu Kristo. Vitu vyote vya duniani, chini ya dunia na kuzimu, vinapiga magoti, na kila kinywa, hata cha wale wachawi unaowajua, waganga unaowajua, mizimu unayoijua, yote inapiga magoti mbele ya Yesu Kristo. Soma kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10 anakuambia vitu vyote vya duniani, mbinguni na chini ya dunia lazima vipige magoti mbele ya Kristo, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Huo ubwana umetokeaje? Huo utukufu umetokeaje? Ni kwamba yeye alichinjwa toka misingi ya dunia. Alikuja kudhihirika kwenye maisha yetu ili tuamini na tumfate, tuliamini jina lake ili na sisi tuokolewe. Kwa hiyo hakuna mafanikio bila maumivu. Hakuna matokeo ya kimungu bila changamoto. Hakuna kuinuliwa bila kushushwa chini. Ili mbegu iweze kuzaa matunda ni lazima kwanza ife ndani ya ardhi ndio itazaa matunda. Ili mwanamke afurahie uwepo wa mtu duniani, lazima achukue uchungu wa kubeba hiyo mimba kwa miezi 9. Achukue uchungu wa kwenda reba, wengine hadi kuwekwa kisu, lakini mwisho wa mwisho kitakachotokea anayasahau yale majuto. Na wewe ukiruhusu hiyo hali ya maumivu, ya mateso, ya jaribu, ukaivumilia, ukamtukuza Mungu kupitia hiyo hali, naomba uhakika ukipita utaogopeka. Unachotakiwa ni kuzidi kujitakasa, kuzidi kujiosha, kuzidi kumtukuza Mungu kwenye mwili wako na kuzidi kumpenda Mungu na kushuka na kunyenyekea. Kiburi na majivuno visitajwe kwenye maisha yako. Kujiinua kusitajwe kwenye maisha yako. Uchungu kusitajwe kwenye maisha yako. Kutosamehe kusitajwe kwenye maisha yako. Wapende maadui zako, wabariki wanaokulaani, waombee wanaokuudhi, wapende wanaokuchukia, waachilie wote. Sisemi adui umweke karibu, maana anaweza kukuua, lakini usimwazie mabaya, usimnenee mabaya. Wewe mwachilie na ndani ya moyo wako usimbebe mtu yeyote, maana kubeba mwanadamu ni kubeba matope kwenye maisha yako. Kumbuka yule aliyebebwa na aliyebeba, anayebeba ndiye anayeumia. Ukiwabeba wanadamu kwa sababu waliwahi kukukosea, kwa sababu waliwahi kuumiza, kwa sababu waliwahi kutesa na bado ana vita juu yako, haitokusaidia zaidi, itazidi kutesa. Waachilie kabisa, wasamehe kabisa. Na unapofanya hivyo, fanya kwa moyo mweupe, alafu ishi maisha yako ya furaha. Sisemi uwaweke karibu, maana Yesu mwenyewe wale maadui alikuwa anawatenga, anaweka mbali, japo aliwapenda kwa mbali, japo alisema wasamehe usiwahesabie dhambi, lakini si kila mtu Yesu Kristo alimweka karibu. Ndio maana hata wanafunzi wake wenyewe, alikuwa na wanafunzi 12, lakini alikuwa akitaka kwenda mlimani anaenda na Petro, Yakobo na Yohana. Kwa hiyo sisemi kwamba kuwapenda maadui ni kuwaweka karibu. Ukiwaweka karibu wanaweza kukumaliza, wazuie kusudi la Mungu. Lakini ukiwapenda kwa mbali, ukawaachilia, ukawaombea baraka, ukawabariki wote wanaokualaani, Mungu atakusaidia. Haya mafundisho yako ni taa ya miguu yako. Nataka usome kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 5, ya 6 na ya 7, zote zisome, lakini pia na Luka sura ya 6. Alafu fanya yale Yesu aliyoyasema, na kupa uhakika utaona utukufu wa Mungu. Na usikate tamaa, usiogope, hata kama una vita kubwa inaendaje au ya ukubwa gani. Mungu akiwa upande wako, hakuna anayeweza kuwa kinyume na wewe. Na zaidi utakavyozidi kumpendeza Mungu, hata na adui zako atakupatanisha nao. Hilo ni neno la Mungu, si neno langu. Mimi ni chombo tu, rafiki yangu. Utukufu, sifa na heshima vimrudie Bwana wa mabwana, Mungu aliye hai. Vimrudie Bwana Yesu Kristo aliye rafiki na aliye mkombozi wa dunia na ulimwengu na dhambi zake. Umrudie rafiki na msaada pekee na muhuri pekee, Roho Mtakatifu, ambaye atakuwa ni muhuri kwa ajili ya ukombozi wetu siku ya mwisho. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Shalom.